Msanii wa mziki wa Bongo Flava Whozu ambaye ameacha gumzo hii leo kupitia ujumbe mzito aliyouandika katika ukurasa wake wa Instagram anaotumia jina la Whozu TZ. Whozu hii leo katika ukurasa wake wa mitandao ya kijamii ameandika ujumbe mzito ambao unaonyesha yeye kuwa amejitoa na lebo ya Too Much Money. Whozu amefanya kazi na lebo ya Too Much Money, ameimba nyimbo mbalimbali ambazo zimempa umaarufu mkubwa nchini Tanzania katika tasnia ya mziki wa Bongo Flava. Ameimba nyimbo mbalimbali ambazo zinajulikana sana akiwa na Too Much Money. Ameatimba ni moja ya nyimbo ambayo imeshika numbers kubwa kwa mwaka 2023 akiwa na lebo ya Too Much Money. Sasa nini kimekuja na Whozu baada ya kuandika ujumbe mzito katika ukurasa wake wa mitandao ya kijamii, huku wengi wakidai kuwa alichofanya sio sahihi? Wacha nikusomee ujumbe ambao msanii Whozu ameuandika katika ukurasa wake wa mitandao ya kijamii yani Instagram. Kwa ufupi kabisa mimi nasoma kama ifuatavyo. Taarifa kwa umma, hicho ni kichwa cha habari ambacho amekitumia. Taarifa kwa umma. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kuweza kunipa pumzi zake, maana mpaka utakapopata wasaa wa kusoma taarifa hii ni ushahidi wa uweza wa Mungu kukuweka hai. Katika maisha ya ukuaji wa kiumbe chochote, binadamu akiwemo, huanza na utungaji wa mimba, kisha kuzaliwa, kisha kutambaa, kutembea, kukimbia na kufikia hatua ya kujitambua na kuwaacha wazazi na kwenda kujitegemea. Kiafrika kuna umri ukifikia utalazimika au utafukuzwa kulala kwenye chumba cha wazazi ili waachie faragha yao na wenzao wapatikane. Nilipoingia kwenye tasnia ya muziki nilipokelewa na kutunzwa vyema chini ya kaka zangu wamiliki wa Too Much Money. Walifanya kazi kubwa sana kuhakikisha kuwa na kuwa Whozu ambaye natambulika na nafanya makubwa kwenye tasnia ya muziki. Kama ilivyo hatua ya ukuaji, imefika wakati sasa wa kutoka na kutolala tena kwenye chumba cha wazazi ili nitoe nafasi kwa wasanii wengine kutengenezwa na Too Much Money. Na vile vile mimi nisimame ili nami nije kujitengenezea kina Whozu wengine. Too Much Money kwangu itabaki kuwa familia ya kudumu na nitashirikiana nayo nyakati zote, ushirikiano utakapojikita, ushirikiano utakapohitajika. Hivyo kwa maneno haya machache namaanisha kuwa kwa sasa Whozu hayupo tena chini ya Too Much Money. Asanteni Too Much Money kwa kuniamini na kuniaminisha kuwa Watanzania sisi ni familia. Asanteni Too Much Money kwa kuniamini na kuniaminisha kwa Watanzania sisi ni familia. Whozu katika ujumbe wake amemaliza hivyo. Wadau wengi baada ya Whozu kucomment, kuandika ujumbe huo mzito kwenye ukurasa wake wa Instagram, wengine wamecomment, wengine wakidai Whozu amefanya uamuzi ambao sio sahihi katika tasnia ya mziki, wengine wakiamini kuwa Whozu baada ya kuachana na Too Much Money atapotea, wengine wakidai Whozu alichokifanya ndiyo maendeleo yake katika sanaa ya muziki. Sasa baada ya Whozu kuandika ujumbe mzito, wamiliki au mabosi zake, yani wamiliki wa Too Much Money ambao inamilikiwa na Vunja Bei Fred, naye amejibu kama ifuatavyo. Kumbuka hii ni Flow Habari, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare video zetu na bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata taarifa mpya kutoka kwenye peji yetu. Kwenye kipaza ni mimi Flow Winvitus naye kuletea yaliyojiri huko mjini kwa Whozu Too Much Money. Fred Vunja Bei kama mmiliki wa lebo ya Too Much Money amejibu kama ifuatavyo. Mimi nanukuu: "Frank, I did what we did.
Upande wetu tumetimiza kwa 200%, dunia imeona. Sijui kama na wewe umetimiza yako. As for today, muziki wako umekuwa mkubwa, hatujawahi kula hata senti ya kazi yako ili ujijenge zaidi. Leaders eat list. We accept uwe free as long as tumekupa msingi, hauwezi kulala njaa wala kulala nje na hautatulipa chochote sababu appreciate inatosha. You don't lack vitamin us anymore. You can go a kid. Dunia itaanza kukupima kuanzia sasa. One love, Whozu. Huo ni ujumbe kutoka kwake mmiliki wa lebo ya Too Much Money baada ya Whozu kutangaza kujiuzuru au kuachana na lebo ya Too Much Money na kujitafutia malisho mengine. Bosi wake amekuja na kusema dunia itampima sasa. Je, Whozu kujiondoa na Too Much Money ni kweli kuwa dunia itampima kuwa mafanikio yake kuanzia sasa yatakuwa? Wadau wengi wamesema alichokifanya ni sahihi kwamba kwa siku za hivi karibuni alikuwa hajasikika kidogo kwenye tasnia ya muziki baada ya mwaka mpya 2025 na mwishoni mwa mwaka 2024 Whozu hajasikika katika tasnia ya mziki kama mapigo yake yalivyokuwa katika mwaka 2023 24 mwanzoni. Whozu baada ya kujiuzuru, wengine wamedai kuwa alichokifanya ni sahihi, wengine wakidai alichokifanya sio sahihi. Sasa tupa komenti yako hapo, mfuatiliaji na mtazamaji wa Flow Habari, ambaye ujumbe huu kutoka kwa msanii Whozu umekufikia hapo ulipo. Maamuzi ya Whozu kujiondoa na Too Much Money ni sahihi katika mafanikio ya tasnia yake ya mziki kukua zaidi au yatadidimiza ukuaji wa kipaji chake cha uimbaji kama msanii wa Bongo Flava? Tupa komenti yako hapo ukituambia nini mawazo yako kuhusu Whozu kuachana na Too Much Money. Nini unatoa neno lako kuhusiana na Whozu kuachana na Too Much Money? Usisahau pia kusubscribe, kucomment, kulike, kushare video zetu, unabonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata taarifa mpya kutoka kwenye peji yetu yatakayojiri. Kumbuka hii ni Flow Habari, itakuletea yote kupitia mjini huko yatakayopatikana huko. Mimi kwenye kipaza ulikuwa nami Flow Win Vitus. Mimi ni kuache kama hivyo, 2025 iwe yenye mafanikio kwako. Leo ni happy birthday ya mama, pia kwa wale wote wanaosherehekea happy birthday siku ya leo. Wawe na happy birthday njema, mafanikio mema yawe juu yao. Asante na wakati mwema.